Kwa majina naitwa Isa, ni mchezaji wa Hazina. Tumemaliza fainali vizuri, tunashukuru Mungu na tunashukuru pia tumepata ushindi. Hii imetokana na siri kubwa, kwanza ni Mungu pekee ndo ametusaidia hapa tumefika na tunashukuru kwa hilo. Lakini pia mipango ya walimu na management yote ilitusaidia kwa hatua kubwa mpaka tumefikia hapa. Lakini pia watu ambao walikuwa wanatusapota walikuwepo nyuma mgongo wetu ni wengi, jambo ambalo tulikuwa tunaogopa kuwarejesha nyuma na sisi. Kwa hiyo tulijitoa kwa moyo wote tukahakikisha tunafika fainali na tunachukua, na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kwa hilo.
Mnazungumzaje wapinzani wenu?
Wapinzani kikweli ni wachezaji wazuri na wameonyesha nguvu, wameonyesha ari, na kwa sababu ni mara ya pili kukutana nao, si timu mbovu, ni timu ambayo imeonyesha nia, imeonyesha njia nzuri ya kupambana pia. Kwa hiyo nawaambia nao pia waendeleze nguvu ambayo wapo nayo. Mwakani huenda biiznillahi wakaja wakaweza kuchukua ile kombe kama ambavyo tumelichukua sisi.
Tulijipanga tu mapema, timu tulimeweka kambini kwa miezi miwili. Vijana wetu wakawa na discipline, kujitunza kimchezo. Mwisho wa siku ndo matokeo kama haya yaliyotokea.
Pengine nini sasa cha kusema kuhusiana na timu ya Hazina, lakini pia mnarudi vipi ofisini na ubingwa huu?
Bahati nzuri tuna viongozi wetu wakubwa wakuu wako hapa. Kuna jambo watalisema. Kwa unaweza nisiseme hilo kwa sababu viongozi wenyewe wapo. Yes.
Labda wito wako, wewe ni kiongozi wa timu ya Sports Club, wito wako kwa ofisi kuhusiana na kuimarisha timu hii kwenye mashindano yajayo.
Yeah, nafikiri tumeongea na viongozi wetu pia, tumewaambia, tumewaomba kwamba mwakani au mashindano yanayokuja watuongezee bajeti.
Yes. Kama ilivyo ada, kipindi mechi za nyuma zinachezwa tuliwaambia baadhi ya watu, tukasema sisi hapa ni tutapambana mpaka tufike fainali na tuchukue kombe, na hatimaye ile ahadi yetu imetimia. Ni kweli michezo mingine unajua unapokuja kushindana na wenzako wamejiandaa, sio kama umejiandaa tu kwenye football, kuna wengine wamejiandaa netball, kamba. Kwa katika michezo mingine ni kweli tumefanya vizuri, lakini hatujafanya vizuri sana. Kwa mfano kama netball tumetolewa tu kwa rufaa hatua ya nusu finali, lakini tulikuwa tuna deserve pia kuchukua ubingwa. Nia yetu ilikuwa kuchukua ubingwa.
Tumeona mmeprint kabisa t-shirt za ubingwa. Mlitarajia kabisa kwamba leo mnakwenda kuchukua?
Yaani hiyo t-shirt za ubingwa matarajio yetu yalikuwa makubwa sana. Tukasema leo tukifungwa basi wachezaji wenyewe ndo watazivaa hizo t-shirt, watarudi nazo maofisini. Kwa hiyo wakaona sasa hapa kuzivaa t-shirt na wakati wamefungwa itakuwa ni aibu na fedhea. Kwa hiyo wamepambana vijana na hatimaye tunavaa t-shirt tukiwa tuna kwa nguvu zote.
Una maana gani kwenu Hazina kwa maana ya ushiriki sasa kwenye michezo kama ofisi ya Hazina?
Ina maana kubwa sana kwa sababu hata wakati naibu katibu mkuu wakati anatuaga alitupa maelekezo kwamba tusipochukua ubingwa basi hata next time hataruhusu timu yote kushiriki. Kwa sisi kama viongozi tulipambana kuonyesha kwamba tunaweza, hatimaye tumefanikiwa. Lakini michezo mheshimiwa ijayo basi pia tutaendelea kujipanga ili tuchukue tena tutee ubingwa.
Hazina mlicheza robo finali mara mbili, pengine hii mlichukulia vipi kama changamoto kwenu?
Sisi tulichukulia kama ni changamoto, lakini pia tunajisifu kwamba ndio timu pekee ambayo imecheza robo finali mara mbili na tumepata zote matokeo na hakika hatimaye tumechukua ubingwa.
Nini sasa cha kuambia wachezaji, lakini pia Hazina kwa ujumla?
Wachezaji sisi tunaendelea kujiandaa kila siku, mazoezi kila siku. Mwakani tutafanya vizuri tena, lakini Hazina kwa ujumla tunasema tunaendelea kupambana, tunaendelea kuonyesha ushirikiano na viongozi wetu wa wizara ili mradi watupe support, maisha mengine yaendelee na tufanye vizuri zaidi katika michezo mingine.
Ya, waziri wenu ni mtu wa michezo, sasa mnampelekea ubingwa, mnategemea nini?
Sisi tunamwambia tu Katibu Mkuu Emmanuel Tutuba atupokee, na sisi tumejiandaa kupeleka kombe Dodoma.
Naitwa Ahmed Rajab Ali, ni team manager wa Hazina Sports Club. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kuibuka na ushindi katika fainali hii ambayo kiukweli haikuwa rahisi. Tumejitahidi kupambana toka kwenye makundi, tumekuja kwenye robo, tukaja kwenye nusu final, na leo hii imethibitika kwamba Hazina Sports Club ndiyo imeonyesha uwezo mkubwa katika mashindano haya ya Shimiwi 2022-2023.
Pengine nini siri ya ushindi wenu? Pointi moja.
Siri ya ushindi wetu ni kuwakaa na vizuri na wachezaji, kuonyesha discipline ya mchezo. Pale tunapokutana na adui yetu huwa tunamheshimu zaidi na kusikiliza maelekezo ya mwalimu, nini anawaelekeza wachezaji ili waweze kufanikiwa.
Tunamshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kuwa mabingwa kwenye mpira wa miguu. Tumeshiriki michezo mingi katika mashindano haya. Netball tulikomea nusu fainali, kamba tulitolewa 16 bora, lakini kwa ujumla mashindano yalikuwa mazuri na tulijiandaa, na tunashukuru Mungu tumepata kile ambacho tulijiandaa.
Ushindi huu mnapeleka ujumbe gani ofisini? Ukiangalia mmeshinda mchezo mmoja tu.
Tatizo la maofisini muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo ujumbe tunaopeleka ofisini, patiwe muda mwingi wa kufanya mazoezi ili timu zizidi kuwa imara kama timu za netball na kuvuta kamba na riadha.
I say hii
Karibu.
Yes, I say hii tuliandaa moja kwa moja kabla ya mpambano. Hii tulikuwa tuna imani kwa sababu ni unbeaten, Hazina ni unbeaten tangu mashindano yameanza, hakuna timu ambayo iliweza kuifunga. Kwa hiyo tukaona kabisa tukiandaa hizi jezi kwamba tumeshashinda, basi ushindi huu unakuja kwetu. Imani ndio imetusaidia na maombi pia. Yes.
Mlikuwa mmejiandaa vipi pengine kwenye michuano hii?
Michuano hii I say mazoezi yalianza karibia mwezi na nusu kabla ya mashindano kuanza tarehe 1. Kwa hiyo utaona mwezi mzima tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kupambana katika michezo hii ya Shimiwi, na leo Mungu amesaidia, leo kilele cha kufunga na sisi tumeweza kufunga mashindano kwa ushindi mnono. Ndio maana nimeweza kuvua ile basi nikaweka Hazina bingwa 2023.
Cha kuambia mashabiki wenu lakini pia Shimiwi yote kwa ujumla.
Yes, cha kuambia michezo hii mashabiki kwanza wawe na utulivu wa timu zingine, kwa sababu hasira zinakuja wakati umeshindwa, lakini michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni afya. Basi tuburudike wote tu, hata wale walikuwa wameshindwa wasijisikie vibaya, wajiandae msimu mwingine wanaweza kufanya vizuri na ubingwa ukawa wao, na amani hii na furaha yai ikawa kwao.